Kwa wafanyabiashara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze na atuongoze na sisi pia. Wafanyabiashara, muogopeni Allah, chungeni mipaka ya Allah. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanawafungia safari wafanyabiashara wenzao kwenda kuwaroga tu. Kwa nini huyu anauza sana kuliko mimi? Kwa nini huyu akileta mzigo uchelewe, mimi nabaki kuwa nao? Kwa nini yuko hivi? Kwa nini huyu anapata? Kwa nini mimi wakati mwingine natoka sina kitu chochote? Umesahau kwamba Allah ndio qadiru ala kulli shay. Nahnu qasamna maishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tunagawa maisha yao viumbe hao katika ulimwengu. Umesahau kwamba Allah ndiye yarzuqu kulla shay, anayeruzuku kila kitu. Unaanza kumjadili mwenzio, kwa nini anauza sana? Kwa nini akileta mzigo uchelewe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini iweje? Inawezekana wote ni Waislamu, mnaswali, mnawekeana bifu, unakwenda kumroga mwenzio biashara yake isitoke, uuze wewe, yeye abaki amekunja mikono bila kujua yeye ana familia, ana mke na watoto, wanakula, wanakunywa, wanavaa, wanasoma, wakati mwingine wamepanga. Unakwenda kufanya uchawi mwenzio asifanye biashara. Sio maisha aliyotuelekeza Allah. Hata kama tutakuwa tunaswali, swala zetu ni vumbi tupu. Sio maisha aliyotuelekeza Allah, sio maisha Allah anayotaka tuishi. Eti kwa nini ili weje? Fanya biashara, acheni ushirikina, acheni kurogana, acheni roho mbaya. Kila mmoja ana kismu yake, kila mmoja ana kipato chake, kila mmoja ana riziki yake. Msiende kuumizana, msiende kuombeana mabaya kwa sura ya kwa nini, kwa nini. Allah ndiye anayegawa. Usiende kufunga milango ya riziki ya mwenzio, usiende kumwombea mabaya mwenzio ili wewe upate. Si maisha ya kidini wala si maisha ya kibinadamu, sio maisha ya kiutu. Ishini kwa wema. Hapa mnapita tu, mtarogana, mtafungiana milango ya biashara, mwenzako hatauza, utauza wewe sana, utakuwa bilionea sana, trilionea, lakini mwisho wa siku utaacha, utayaacha, watabakia wanarithi wengine.